Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abdallah, ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya afya na barabara. Akizungumza katika kijiji cha Mwembeni, kata ya Madanga, Mwenyekiti Rajabu amewataka watumishi wenye dhamana ya kusimamia miradi ya maendeleo kusimamia miradi hiyo na kuhakikisha inatekelezeka kwa wakati.
Nimewapa milioni 10, mmetumia kiasi cha fedha, mna milioni 7 kwenye akaunti, mambo hayaendi, mnasubiri ahadi za watu wengine mpaka zikamilike. Nyinyi naingia kwenye akili. Kwa nini msingetumia zilizopo wakati ahadi mnaendelea kukusanya ahadi za watu wengine? Ni uzembe tu, hakuna kingine. Ni uvivu wa kufikiri. Ndugu zangu, taifa hili lishatoka huko. Mheshimiwa Rais anachokihitaji ni kuona watu wanaondolewa adha kutembea umbali mrefu. Wewe unajisikiaje kumuona mama kama yule akiumwa na kichwa atoke hapa atembee kilomita 4 aende Bushiri, atembee kilomita 4 aende Boza? Wewe kama kiongozi unajisikiaje? Lazima muonee watu huruma. Lazima mjue mmepewa majukumu ya kusaidia watu, wasaidieni watu.
Wajibu wangu kama kiongozi mkuu wa serikali hapa wilaya ya Pangani ni kuhakikisha kusimamia miradi yote ya serikali ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Pangani, ile ambayo fedha zinatoka kutoka serikali kuu ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analeta fedha nyingi hapa Pangani. Mimi nitahakikisha nazisimamia kikamilifu na wenzangu kuhakikisha fedha zile za miradi ya maendeleo zinakuja na zinatumika kwa shughuli ambazo zimepangiwa.
Awali mtendaji wa kijiji cha Mwembeni ambaye ndiye msimamizi wa ujenzi wa mradi wa zahanati akaeleza changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa mradi huo, huku wakazi wa kijiji hicho wakieleza changamoto za umbali mrefu wanapofuata matibabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya fedha zako ulizotupatia shilingi milioni 10. Hadi kufikia tarehe 24 mwezi wa 3, jumla ya shilingi milioni 1,800,000 imeshatumika kwa ajili ya ununuzi wa saruji mifuko 100 na shilingi 600,000 ziko kwenye mchakato wa malipo commitment kwa ajili ya malipo ya kifusi lori 5 ambapo kila lori ni shilingi 75,000 na hivyo kufanya jumla shilingi milioni 2,400,000 kutumika. Aidha, hadi kufikia tarehe 24 mwezi wa 3, jumla mifuko 63 67 ya saruji imetumika na hivyo kubakiwa na mifuko 33 ya saruji katika store yetu. Jumla fedha iliyobaki ni shilingi milioni 7,600,000 zimebaki kwenye akaunti ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto: kuchelewa kwa ahadi za wadau mbalimbali walioahidi kuchangia ujenzi huu kunasababisha kuchelewa ujenzi wa zahanati hii kwa spidi inayotakiwa.
Tutamani kuzaa lakini twashindwa. Twaomba huyu Mheshimiwa Rais atufanyie mpango na sisi, azidi kuongeza changamoto, tupate hospitali. Twashindwa kwa sababu zahanati iko mbali. Wakuta umebeba mimba, hali yenyewe ngumu. Boda boda ataka 3,000, 3,000 ndani huna. Waenda kwa miguu. Saa hizo nyongo zishakushika, mara waweza uzalie njiani, athari za hapa kwa pale, twagombana na waume zetu, wanaume wataka watoto, sisi twashindwa kuzaa kwa sababu ya zahanati.
Tunachoomba jamani, tuombeni zahanati ijengwe haraka. Ndio kitu tunachoomba sana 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 sana, maana mpaka sisi tumesimamisha msafara sisi wanakijiji kwa sababu ya hii zahanati Boza, Madanga na Bushiri, na tunaenda wa miguu kwa sababu wengine hali zetu za chini, hatuna uwezo. Bodaboda kwambia 3,000 kwenda na kurudi 6,000. Mwanangu anaumwa kula, natakiwa nikatoe pesa. Je, nitaenda toa nini nikishatoa hiyo 3,000 au 6,000? Na mimi sina uwezo, inabidi nitembee wa miguu, jua kali. Lakini tukishatengenezewa zahanati, twaomba Mungu jamani, twaombeni.
Mariam Shedafa, Azam News.